Uandike hapo, yaani kumcha Mungu kunaifanya nafsi yako iwe katika hali ya kufanikiwa. Na nilieleza kwenye nafsi ndiko kuna mawazo, kuna fikra, kuna maamuzi. Inaweza nafsi yako ikawa haijafanikiwa na wewe unataka ufanikiwe nje, ni vigumu. Unaweza ukawa na mawazo ama akili ambayo haijafanikiwa. Hii ni muhimu sana, na huyo Mungu atakusaidia. Itakaa katika hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Unaweza ukaona. Lakini 31 hapo mbele, sura 31 Zaburi hiyo, mstari ule wa 19 imeandikwa namna hii: jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Jinsi zilivyo kuu, zilivyo nyingi fadhili zako, fadhili za Bwana ni kwa ajili ya wamchao. Sio kila mtu. Ndio maana mtu anaweza kukaa kanisani miaka, watu wanamwona Mungu pale, wanamwona pale, wanamwona pale, yeye anashangaa, anashangaa, anashangaa tu. Watu wanamwona Mungu, Mungu anajifunua, Mungu anajifunua, yeye anashangaa. Unajua mwishoni, si yeye mambo hayaoni kwenye maisha yake. Utakuja kusikia tu ameanza, anasema watu pale kanisani wanazuga sana, wanazuga, wanapenda kusimama pale mbele, wanasema sema, Mungu tofauti. Fadhili za Bwana zina wamchao, Bwana atawafadhili. Haleluya! Fadhili za Bwana zina wamchao. Sasa mimi nataka nije nikuonyeshe unapokosa kicho cha Bwana utaambulia nini? Unaweza kuambulia cheti labda cha ubatizo na jina lako likawemo kwenye kitabu cha kanisa. Fadhili za Bwana zina wamchao. Haleluya, haleluya. Ndio maana unisikilize, wewe unaweza ukaingia kwenye maombi, Bwana nimefunga, ninaomba, wewe ni mwingi wa fadhili, wewe Bwana naomba, umesema 1 2 3, amesema wewe umeshika hapo kaandiko kamoja, lakini yeye anazungumzia wamchao. Ndio maana mimi nilikwambia kama kuna jambo unatakiwa ulitafute, roho ya kumcha Mungu, roho ya unyenyekevu, hiyo roho ya hofu ya Mungu kuliko hivyo vitu, kwa sababu hata ukiombaje kama moyo wako haufanani na kile Mungu amesema, haiwezekani. Jamani sawa? Jamani sawa? Fadhili za Bwana zina wamchao. Sasa kama ziko na wamchao, ana jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, yani maanake zipo, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Angalia mstari wa 20, utawasitiri na fitina za watu. Sio wote wachaji wanasitiliwa na fitina za watu. Unazifahamu fitina? Hujawahi kutana nazo? Uje uone Yesu moja, ukutane na mtu ambaye ana fitina. Utawasitiri na fitina za watu, sio kila mtu. Sasa si unajua tena walokole, tukifika na watu tunampenda Yesu, ukifika madhabahuni, jamani tuombe, Bwana ameshasema hata tusitiri na fitina, ingia kuomba. Mungeomba uchaji kwanza, amesema kwa wamchao. Hii habari na baraka hii ni conditional. Bwana Yesu na asifiwe. Ni conditional. Hii ina maelekezo. Mimi mwenzio, sijui wewe mwenzangu. Unajua zamani unajua ukifundishwa Ukristo namna hii, Alafu tu umefundishwa mistari ile mitatu. Ufunuo kama hamna ni kazi. Tunakaa kwenye madhabahu alafu tunaingia kuomba wote. Misa tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia. Naomba mpaka kesho. Sikiliza wewe dogo. Bwana Yesu asifiwe. Acha mambo hayo. Bwana asifiwe. Omba unyenyekevu moyoni. Ukishakuwa na tena, ngoja nikwambie, Mungu hajasema ukiwa mnyenyekevu na una hofu yake, wewe unamcha yeye, kwamba utaanza kuomba kufadhili. Anasema alishaweka. Anasema hizo fadhili zipo, yaani ni za kwako. Huyu Mungu ana roho mbaya kweli, mpaka kila mara umwambie nipe, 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 nipe. Ni kweli tunaambiwa tuombe bila kukoma, lakini unaomba bila kukoma kitu gani? Bwana asifiwe. Mimi kitu nakiona moyoni mwangu kuhusu Wakristo, ndugu zangu, sijui kila mtu anavyoona, lakini mimi ninaona mambo yanayokwamisha yako ndani yetu.